Wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika Yanga Afrika ya Dar es Salaam Tanzania imeondoka leo kuelekea Lusaka Zambia kwa ajili ya kucheza mchezo wa marudiano kuwania kufuzu kwa hatua ya 16 bora dhidi ya timu ya Zanaco.
Mwa msafara wa wachezaji na viongozi kadhaa amesema kuwa kikosi hicho kimeondoka kikiwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika mchezo huo wa marudiano baada ya mchezo wa awali uliofanyika jijini Dar es Salaam na timu hizo kutoka sare ya kufungana bao 1-1. Mwambusi amesema kuwa kikosi hicho kinaondoka bila baadhi ya nyota wake Mrundi Hamisi Tambwe anayesumbuliwa na majeraha sambamba na Mzimbabwe Donald Ndombo Ngoma ambaye naye ni majeruhi wa nyonga. Inseti.
Tambwe Sabato na malaria, lakini waliobaki wote wako katika salama na wako tayari kwa mapambano. Kwa hiyo tunasikitika kuwakosa hawa, lakini bado Yanga ina wachezaji zaidi ya mmoja. Kwamba tukiwaambia wale wengine wanaochukua nafasi zao, basi tukacheze kufa na kupona.
Kwa upande wake winga wa Yanga Simon Msuva amesema wachezaji wote wana morali ya kufanya vizuri katika mchezo huo ili waweze kusonga mbele, kwani kikosi chao kipo katika hali nzuri. Kilichobaki ni dua kwa mashabiki wao na Watanzania kwa ujumla.
Kwanza tunashukuru Mungu na pia tunashukuru kwa matokeo ambayo tumepata. Lakini kikubwa ni mimi naamini kikubwa ni kuangalia mechi ambayo inakuja mbele yetu. Hiyo mechi ishapita.
Channel 10 imeshuhudia wachezaji hao wakipanda katika basi lao na kuelekea uwanja wa ndege tayari kwa safari hiyo, ambapo mchezo wao na Zanaco utafanyika Jumamosi wiki hii. Saidi Makala, Channel 10.